Wa Zanzibar Cable Television, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo ni tukio la mkutano na waandishi wa habari kuelekea katika siku ya Jumamosi, ambapo kama unaweza kufahamu matangazo yetu mengi tumeanza kuyacheza tangu siku nyingi, ni ile ya Hits FM Sensa Vibe Bonanza ambayo inatarajiwa kufanyika Jumamosi kuanzia saa 3 kamili za asubuhi katika viwanja vya Maturumbeta, na tayari ukumbi umenoga na upo vizuri kweli kweli, wakati ambapo tukiwa tunaelekea kuanza na ambapo kamishna wa sensa akiwa hapa kama mkuu wa kuongoza kikosi hiki Balozi Mohamed Hamza, wakati ambapo tukiwa tunaelekea kuanza kikao hichi. Mimi ni Khalid Omar ambaye nitakuwa na kuongozea hapa, lakini moja kwa moja nipeleke nafasi kwa atakayekuwa anatuongoza katika ukumbi haya na yote ambayo atakuwa anafanyika, Bi Salama, wakati kutufahamisha kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Karibu.
Asante sana. Kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi mwaka 2022 Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza, Mkurugenzi Idara ya Takwimu za Kijamii Bi Hadija katika Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, Mratibu wa Sensa ya Watu na Makazi Zanzibar kwa mwaka 2022 Bwana Abdul Majid, mwakilishi kutoka Zanzibar Cable TV, lakini pia mwakilishi kutoka Hits FM. Kama tunavyofahamu kwamba kuelekea bonanza la sensa ya watu na makazi ambalo litafanyika tarehe 18 Jumamosi ya wiki hii, leo hii tuna hafla fupi ya kuwakabidhi vifaa vya bonanza hilo hapa katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Kwa hiyo kwa kuanzia na shughuli yetu, nianze kumkaribisha kwanza mwakilishi kutoka Hits FM kuchukua nafasi hii kuongea machache kwa kuweza kufanikisha jambo hili leo, na baada ya hapo mkurugenzi wa idara ya takwimu za kijamii ambaye pia ndio anashughulikia zoezi hili la sensa, liko katika idara yake, atakuja kuongea machache na baadaye atamkaribisha kamisa wa sensa naye kuongea machache na kufanya hafla yetu ya kukabidhi vifaa vyetu. Mwakilishi Hits FM, karibu.
Assalamu alaikum. Kamisa wa Sensa Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa leo hii, si kwa ujanja wetu, bali ni kwa uwezo wake mwenyewe Manani. Shukrani ndogo ni kusema alhamdulillah, lakini pia shukrani kubwa ni kufata yale ambayo ametuamrisha Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake vitukufu. Tukio kubwa ambalo limetukutanisha leo hii ni kuja kupokea kile ambacho tulikiomba kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu, kwa maana kwamba vifaa ama mahitaji mbalimbali ya kuweza kuona kwamba tunakwenda kufanikisha jambo adhimu la kuhamasisha jamii juu ya swala zima la sensa ya watu na makazi. Hits FM Radio kwa kushirikiana na Zanzibar Cable Television tulikuja na wazo hili la kuweza kuona kwamba kupitia majukwaa tuliokuwa nayo ambayo tuna uwezo mkubwa wa kuifikia jamii iliyotuzunguka ya Zanzibar na nje ya Zanzibar katika namna ya kufikisha taaluma, kufikisha ujumbe huu wa sensa, tukaona jambo hili ni la kizalendo, hakuna shaka tuliunge mkono. Kwa kuliunga kwetu mkono, tukaja na wazo hili na tunashukuru katika hatua ya mwanzo ofisi ya mtakwimu mkuu mmelipokea, tunashukuru sana kwa hilo. Lakini pia nipende kusema kwamba baada ya hapa si tu kwamba itakuwa ndio mwisho Hits FM Radio na Zanzibar Cable Television kupitia kwa mwakilishi hapa wa mkurugenzi Mohamed Al-Jabri ambaye ndio aliyokuwa awepo hapa kamisa, lakini kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu na uwezo wake, masuala ya kimajukumu mengine yamemtanza, kwa hiyo ameona pasi na shaka tuje tumwakilishe, lakini tutakuja na tutamwakilisha vyema. Rai yangu ni kwamba maafisa wote wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, lakini pia waandishi wa habari wenzangu na jamii kiujumla, itakapotimu Agosti 23, basi tujitokeze kwa wingi kwenye namna ya kukubali kuhesabiwa ili kuweza kuona serikali yetu inapata takwimu sahihi ya namna gani ya kuweza kutusaidia katika nyanja zote. Lakini nami pia nichukue pia fursa hii kukuahidi kamisa kwa upande wa Zanzibar pamoja pia na kamisa kutoka Tanzania bara pamoja na wale ambao waliokuwepo juu yako kwa mujibu wa protocol, akiwemo makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah pamoja na waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kwa niaba ya Hits FM na Zanzibar Cable Television, jambo hili hatutoishia tarehe 18 tu ya Jumamosi, bali jambo hili tutakwenda nalo mpaka itakapotimu Agosti 26. Tutaongeza sababu kwa mujibu wa tatu tutaongeza hiyo 26. Sababu zoezi litaendelea, litofanyika kwa siku moja. 23 ndio siku yenyewe, lakini sie kwa bonus tutakwenda mpaka 26. Na ikiwezekana hata matokeo yenyewe yatakapotoka, sie tutakwenda na hilo bango la kuona matokeo yale ambayo tulikuwa na lengo la kutoa taaluma ni hii na matokeo ni haya. Tututaka kuishia njiani. Hiyo ndio lengo kubwa la Hits FM Radio. Mimi ni muongeaji sana, lakini naomba nikomee hapa. Nitoe shukrani za dhati kwa ofisi ya mtakwimu mkuu kwa kuweza kutupatia fursa ya adhimu ya kuweza kuja hapa na kutukabidhi. Niwakumbushe tu kwamba hafla hii ipo moja kwa moja kupitia Zanzibar Cable, na mwekezaji wa kampuni hii ni mzalendo wa kweli kabisa. Ameona hapana shaka jambo hili alifanya kizalendo, na ndio maana yupo kwa niaba ya kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Jemedari Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Kwa hiyo nasi pia watendaji wengine wa serikali na jamii kiujumla tuwaunge mkono wa viongozi wetu na tuwe wazalendo katika namna ya kufanya kazi kwa weledi mkubwa. Matumaini yangu jambo litakwenda vyema la sensa ya watu na makazi, lakini pia tutafanya kazi kwa ari na morali kubwa. Asanteni sana.
Asante sana mwakilishi kutoka Hits FM. Naamini ameongea maneno mazuri sana ambayo yanatuhamasisha sisi na wengine wote kushiriki bonanza letu la tarehe 18 siku ya Jumamosi, bonanza la sensa ya watu na makazi. Sasa hivi nimkaribishe mkurugenzi idara ya takwimu za kijamii kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, naye aongee machache, na baada ya hapo atamkaribisha kamisa wa sensa kuelezea machache na kukabidhi zawadi zake. Karibu.
Salamu alaikum. Habari za mchana. Ndugu kamisa wa sensa, ndugu mratibu wa sensa, waandishi wa habari pamoja na wafanyakazi wote wa afisi ya mtakwimu mkuu, asalamu alaikum kwa mara ya pili. Nafikiri kazi yangu ni ndogo tu hapa, ni just kumkaribisha kamisa wa sensa ili kuja kuzungumza na hadhira hii pamoja na kutoa zawadi. Lakini kabla ya hapo pia napenda kuwashukuru Hits FM pamoja na Zanzibar Cable kwa imani yao ya kuja kutusaidia katika kuhamasisha hii sensa yetu. Unajua shughuli yoyote bila uhamasishaji inakuwa hainogi. Kwa hivyo lazima watu wahamasishe, wahamasike na ndipo wahudhurie shughuli yenyewe. Kwa hivyo tunashukuru sana kutusaidia kwa hili, na sisi tuko pamoja wakati wote kama wao walivyosema, mlango sio wa leo tu. Kwa hivyo na sisi tunawakaribisha sana, milango iko wazi kwa wakati wowote, tangu kabla ya sensa, wakati wa sensa na baada ya sensa. Karibuni sana. Nafikiri kwa kusema hayo machache, tunaomba nimkaribishe kamisa wa sensa ili aje aendelee na hii function yetu ya leo. Asanteni sana.
Mkurugenzi idara ya takwimu za kijamii katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, mwakilishi wa Hit FM na Zanzibar Cable, maofisa mbalimbali wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, maafisa mbalimbali kutoka ZC na Hit FM, waandishi wa habari, mabibi na mabwana waalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sensa kwa maendeleo. Sensa kwa maendeleo. Asante sana. Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Kwa neema yake ya uzima aliyotupa, uzima ambao ndio sababu ya kuwekwa hapa, kwa sababu kama tungekuwa afya si nzuri au kungekuwa na jingine lolote ambalo Mwenyezi Mungu amelitaka liwe, kwa sababu anasema kun fayakun, kwa hivyo tusingalikuwepo. Lakini kwa neema hii na rehema yake Mwenyezi Mungu ndio tupo hapa na tumefika pamoja kwa ajili ya shughuli hii. Baada ya hapo, naomba niwashukuru sana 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 Hit FM na Zanzibar Cable kwa moyo wa kizalendo huu uliotuonesha, kwamba kwanza wamefahamu nafasi yao kama chombo cha habari katika kuelimisha umma katika matokeo mbalimbali, katika taaluma mbalimbali, katika maendeleo. Kwa hivyo wameelewa umuhimu wa sensa kwa maendeleo ya Tanzania, na ndio maana wamekuwa mstari wa mbele, na sio hili tokeo hilo sio la kwanza. Tumekuwa nao toka tumeanza bega kwa bega. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa moyo huu wa kizalendo na kutumia wajibu wenu. Na natoa wito kwa vyombo vingine vya habari kuiga mfano huu mzuri ambao umeonyeshwa na Hit FM pamoja na ZC. Nimekuwa nao katika vipindi tofauti na katika maeneo tofauti, na wameshiriki na sisi hapa, lakini vile vile wameshiriki hata katika mikutano ya ngazi ya kitaifa, na wameitikia wito wa kufanya kazi kwa uzalendo kama alivyoahidi katika mkutano wa mwanzo alipokutana na Mheshimiwa Waziri wa Habari. Kwa hivyo tunawashukuruni sana na tunaomba muendelee kutushika mkono, kushikana mikono na sisi hadi jukumu hili ambalo ni letu. Jukumu la sensa ni jambo letu sote, linatuhusu. Linawahusu wazee, linawahusu vijana, linahusu wanawake, linahusu watoto, wenye umri mkubwa na wenye umri mdogo. Hakuna hata mmoja asiohitaji maendeleo. Kwa hivyo sote jambo hili linatuhusu. Kwa hivyo tunawashukuruni sana. Kwa hivyo nimeomba kwanza nianze kwa shukurani kabla ya kueleza lile tulilokusudia kusema. Lakini hii hadhira hii ya leo lengo lake kubwa ni kukabidhiana vifaa ambavyo baadhi yake vitatumika katika bonanza hili la Vibe Sensa ambalo tunategemea litafanyika tarehe 18 katika viwanja vya Matarumbeta. Hili si kwa ajili ya watu wa Matarumbeta na watu wa Majang'ombe na watu waliokuwa maeneo yale, bali bonanza hili ni kwa ajili ya watu wote, kila ambaye ataweza kushiriki katika michezo. Michezo ni afya, michezo ni burudani, michezo ni elimu, michezo ni kazi, michezo ni urafiki. Kwa hivyo tukikaa pamoja, haya mambo yote yatakwenda pamoja. Lakini na lile jambo letu kubwa hapa ndio litapata kuzungumziwa na watu wengi. Pale tutanufaika kwa michezo, tutastarehe kwa michezo, tutapata burudani kwa michezo, tutaongeza ujuzi na uzoefu, lakini kubwa zaidi, kutokana na shughuli ile itakayofanyika pale, tutapata kuelimishana, tutapata kuhamasishana. Pale patakuwa pana mabango yanaeleza, pana vipeperushi, pana maofisa wa sensa. Kwa hivyo jamii itahamasika. Kwa hivyo huu ni mfano mzuri, na inavyotakiwa ni kwamba kuonesha ari kama ya kitaifa, wakati taifa letu linakabiliwa na tatizo na swala hili ambalo ni muhimu sana. Kwa hivyo wakati huu ndo wakati ambao tunatakiwa tushikane mikono. Akufae kwa dhiki ndio rafiki. Kwa hivyo yule ambaye anakushika mkono wakati unapomhitaji ndio rafiki mzuri. Kwa hivyo ZC na Hit FM imeonyesha kwamba ni rafiki mzuri wa afisi ya mtakwimu mkuu, lakini ni rafiki mzuri na imeonyesha moyo kwa uzalendo kwa taifa letu. Viongozi wetu wakuu wa kitaifa wanatuambia kila siku kwamba Watanzania wote popote pale ulipo, tumia nafasi yako kwa ajili ya kuelimisha jamii ili kuhakikisha kwamba asikuweko mtu kati ya watu ambao watalala ndani ya mipaka ya Tanzania usiku wa kuamkia tarehe 23 asihesabiwe. Lakini si kuhesabiwa tu, ahesabiwe mara moja, kusiwe na double count. Lakini aelimishwe ili atoe taarifa zilizo sahihi ambazo tunazitegemea sana kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania mpya ambayo sote tumeanza kuona kwamba sasa hivi tunaanza kupaa kwa maendeleo makubwa ambayo na tuna dhamira ya kufika haraka sana katika sehemu ya pili ya maendeleo ya uchumi katika dunia. Sasa hivi tumeanza kuwa katika level ya chini ya uchumi wa pato la kati, lakini kwa jinsi ya hivi ambavyo tunakwenda na viongozi wetu wawili hao, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wanavyoiongoza hii nchi, ni wazi kwamba si muda mrefu Tanzania itakuwa the middle of middle income country, yani itakuwa katikati katika nchi za uchumi wa pato la kati. Lakini sasa kila uchumi kuongezeka, taarifa zinahitajika kuongezeka, taarifa zinahitaji kutumika. Sasa taarifa muhimu katika nchi ambazo zinahitaji kutumika ni taarifa zinazotokana na sensa. Kwa hivyo jambo letu hili tukilikamilisha vizuri, tuna matarajio makubwa kwamba malengo yetu yatafikia. Kwa hivyo tunawashukuru sana Hit FM na Zanzibar Cable, lakini tunawaomba na wengine wafanye mfano huu mzuri sana ambao Hit FM wameufanya, wameonyesha. Na tumeshukuru kwamba mmetuambia kwamba mtaendelea, sio mpaka pale ambapo siku ya tarehe 23, lakini mtaendelea hadi zaidi ya tarehe 23. Unajua zoezi lile sasa linachukua kama siku 14. Sio kwamba inakuwa siku ile ya tarehe 23, inaanza siku mbili kabla, alafu inaendelea, kwa sababu kuna siku kama 7 za kuhesabu watu, lakini kuna siku 7 za siku nyingine mbili za kuhesabu majengo, lakini vile kuna siku nyingine za kuhakiki anwani za makazi na posta. Kwa hivyo kwa muda ule wote tunahitaji, lakini si hapo tu, baadaye haya matokeo yatafanywa, yatakuwa process na baadaye yatakuwa evaluate, yani yatatathminiwa. Baada ya kutathminiwa yatatolewa. Kwa hiyo yakitolewa vile vile inatakiwa vile vile wananchi kuelimishwa ili sasa waweze kuyatumia, yatapotumika sasa yaweze kuleta maendeleo. Kwa hivyo kuna kazi mbele hata baada ya kuhesabu. Kwa hivyo nimefurahi kwamba na nyinyi mmesema kwamba mko tayari kuendelea kufanya kazi kwa uzalendo katika eneo hili. Kwa hivyo tunawapongeza sana. Lakini vile vile natoa wito sasa kwa taasisi nyingine, vyombo vingine vya habari kuiga mfano mzuri huu ambao wa Hit FM na Zanzibar Cable. Kwa kweli mmeonyesha uzalendo, kwa kweli mmeonyesha kuelewa wajibu wenu kwa taifa. Kwa hivyo nawapongeza sana, nawashukuru sana. Na lile ambalo ulisema kwamba salamu zifike, kwa kweli juzi tulipohojiana pale uliniambia, na jana nilikutana na Mheshimiwa Makamu wa Pili nikampelekea salamu zako na amewapongeza sana na amefurahi sana. Sasa kwa sababu tumekuwa tukizungumza mara kwa mara na nyinyi mmekuwa ni wa mbele katika kuhamasisha, kwa sababu tumekuwa ni mstari wa mbele na nyinyi mmekuwa ni kwa mfano katika kuhamasisha. Leo naona tusiseme mengi kwa sababu lengo kubwa la shughuli hii ya hapa ni kuwapa vifaa ambavyo vitatumika katika bonanza. Bonanza ambayo tunategemea kulifanya tarehe 18 mwezi huu hapo katika ground ya Matarumbeta. Lakini natoa wito sasa. Natoa wito kama nilivyosema mwanzo, michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo ni burudani, michezo ni elimu na michezo ni kazi. Lakini michezo katika hili ni kwa ajili ya sensa yetu, kuelimishana, kuhamasishana. Kwa hivyo wananchi wa Zanzibar popote walipo wajitokeze kwa wingi katika bonanza hili, na sote tupiane taarifa, tupiane elimu, tuhamasishane kwa ajili ya sensa ya watu na makazi ambao tunategemea kuifanya kuanzia usiku wa kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kukabidhi rasmi vifaa hivi kwa ajili ya bonanza hili ili matayarisho na maandalizi mengine yaendelee. Nawashukuru sana, asante sana kwa kusikiliza. Kwa upande.
Asante kamisa wa sensa. Na baada ya maelezo hayo basi kutoka kwa kamisa wa sensa, nitamwomba mwakilishi wa Hits FM pamoja na mwakilishi wa Zanzibar Cable TV waje hapa mbele katika hivi vifaa ili kamisa wa sensa awakabidhi vifaa hivi. Karibuni sana.
Lakini pia kuna fulana za waratibu ambazo hizo umezikamata, lakini pia kuna mipira na kuna vipeperushi pamoja na stika za sensa.
Funue. Vile vile nimekamata rangi hii. Wengine samahani, lakini mimi niko Vile vile
Fulana ya waratibu wa bonanza hilo, naomba nayo ungeitoa ili watu wakaione.
waratibu Waione.
Fulana hizo ni za waratibu wa bonanza hilo ambao ni Hits FM pamoja na Zanzibar Cable, lakini pia na baadhi ya watakaoshiriki kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali.
Sawa, na maandiko yetu yamo yale ni kama kawaida.
Ujumbe wa sensa maendeleo, jiandae kuhesabiwa, pamoja na nembo ya sensa, nembo ya ofisi ya mtakwimu pamoja na nembo ya Hits FM.
Kwa jiandae kuhesabiwa.
Lakini pia tuna vipeperushi hapo.
Okay, kwa hivyo haya ndio yale. Kwanza tuanze na hizi
Hizo ni stika maalum ambazo zinaweza kutumika kubandikwa katika sehemu mbalimbali ambazo ni za nembo ya sensa ya watu na makazi.
stika vile vile.
Vipeperushi ambavyo vina elimu yote ya sensa ya kuanzia nani ahesabiwe, madhumuni, maana ya sensa na kila kitu. Mwananchi akipata kipeperushi hicho basi atakuwa tayari ameifahamu kwa makini sana sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Asante sana kamisa wa sensa. Asante sana, tunashukuru sana. Asanteni sana kamisa wa sensa washiriki kutoka Zanzibar Cable na Hits FM na washiriki wote wa staff wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali mliopo hapa. Na hadi hapa tumefikia mwisho wa mahafla yetu hii fupi ya makabidhiano ya vifaa vya bonanza la sensa ya watu na makazi linaloratibiwa kwa pamoja na Hits FM na Zanzibar Cable TV kwa kushirikiana na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Kama tulivyosema na waliopita wamesema kwamba bonanza hili lina lengo la kutoa elimu ya sensa kwa wananchi, lakini pia lina lengo la kuwahamasisha wananchi baada ya kupata elimu, kuwahamasisha kushiriki katika zoezi hilo muhimu la kitaifa. Bonanza letu linafanyika tarehe 18 mwezi huu katika viwanja vya Matarumbeta. Tunawakaribisha wananchi wote kushiriki katika bonanza hilo. Kwa niaba ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali tunasema asanteni sana.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tayari tukio letu limekwisha malizika kwa hivi sasa, na kamishna wa sensa Balozi Mohamed Hamza amekwisha karibisha, lakini pia vile vile amekwisha toa vifaa hivi ambavyo ndio ilikuwa jukumu letu kuu la kuwepo hapa. Na hivi sasa moja kwa moja kwa baadhi tu ya wale ambao tupo ukumbini tuweze kuzungumza walau maneno machache kulingana na hiki ambacho kinatokea, lakini pia vile vile labda kwa mmejiandaa vipi kuelekea katika upande huo wa bonanza katika siku husika. Nikianza Na mama yangu hapa. Asalamu alaykum. Tuko live Zanzibar Cable.
Waalaikum salam.
Tuambie kutoka katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, na mmekuwa bega kwa bega, lakini pia mmekuwa vinara katika swala hili zima la upande wa sensa. Kwa upande wenu, labda siku yenyewe ya maandalizi ipo vipi kwenu na kwako pia binafsi?
Kama mnavyoona tumejiandaa vizuri na vifaa viko tayari, kwa hiyo tunasubiri tu siku yenyewe ifike kufanikisha zoezi hilo.
Asante sana. Naam, huyo ni miongoni mwa ambao tunao. Twende kwa bi mkubwa hapa mwingine. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kutokea hapa niambie wewe kwa upande wako umejiandaa vipi siku ya Jumamosi?
Mimi kwa upande wangu nimejiandaa vizuri, nashukuru Mungu anijalie uhai na uzima nifike, tupo vizuri. Na nahamasisha wananchi wote walipokee zoezi hili la kuhesabiwa.
Asante sana. Sasa tuhamie kwa upande wa wanaume, maana tumeshazungumza na wa mama hapa. Hivi sasa tuelekee katika upande wa wanaume, nao pia kwa upande wao wamejiandaa vipi katika siku ya Jumamosi, ikiwa ni siku ya bonanza ambalo ni kubwa kweli kweli. Sefu, tuelekee upande wa huku, tunaambiwa kuna mzungumzaji yupo kule, kwa hiyo tumfuate moja kwa moja katika anapokwenda kuzungumza. Kwa hakika kila mmoja amekuwa na mkubwa sana, ukijaribu kupita kwenye mitaa mbalimbali ambayo ipo hapa Unguja, wamekuwa wakihamasika kweli kweli. Tafadhali nakuomba uje hapa kwa sababu ya miundombinu yetu naona kama vile kufuata huko moja kwa moja, tuje tuzungumze hapa tukiwa pamoja, wakati ambapo tukiwa tunaelekea kumalizia swala hili. Yes. Bana, mambo vipi?
Salama kwema.
Kwema kabisa, za kwako.
Tunashukuru alhamdulillah.
Kwa upande wako umejiandaa vipi siku ya Jumamosi?
Tumejiandaa kuja kushiriki pamoja na wenzetu wa Hits FM pamoja na washiriki wote watakaohudhuria katika uwanja wa Matarumbeta.
Asante sana. Naam, basi tukomee hapo mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, na nikwambie tu ya kwamba wewe ambaye una wasiwasi wowote, wasiwasi ondoa, kila kitu kipo tayari na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali imekwisha bariki. Kamisa wa sensa Balozi Mohamed naye pia tayari amekwisha bariki vifaa vyote kwa wachezaji wa siku husika, lakini pia kwa timu zote ambazo zitakuwepo pale, kila kitu kimekwisha kamilika. Tunachosubiri kwa hamu kubwa zaidi ni siku yenyewe ya Jumamosi tuweze kuamka salama kabisa kwa ajili ya kuwahi mapema pale katika eneo la Matarumbeta Jang'ombe kwa ajili ya kwenda kuingia na kushereheka, lakini pia vile vile na kujumuika kwa pamoja katika upande wa Sensa Vibe Bonanza ambayo imeandaliwa na Hits FM Radio kwa kushirikiana na Zanzibar Cable Television, ukarimu wa Mwambao. Basi mpaka hapa hatuna la ziada. Mimi ni Khalid Omar kwa niaba ya Saif bin Ali pamoja na Said Ebi, hatuna la ziada kutoka hapa katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Zanzibar Cable Television.